Kwa mara ya kwanza tangu Cuba ilegeze sheria zake kuhusu viwanda binafsi, wawekezaji wa Marekani na Cuba wamefanya mikutano jana Jumatano kuangalia uwezekano wa kibiashara katika taifa hilo. Takribani wawakilishi 25 katika sekta za teknolojia, usafiri na kilimo kutoka Marekani wanahudhuria mkutano unaofanyika Havana. Phil Peters anayewakilisha kundi la wafanyabiashara amesema kuwa mkutano huo utawasaidia kuelewa kuhusu maendeleo ya sekta binafsi nchini Cuba na fursa kwa makampuni ya ndani kujihusisha na uwekezaji wa kigeni. Licha ya ahadi za Rais Joe Biden kuanzisha tena uhusiano na serikali ya kikomunisti katika kisiwa hicho, masharti machache yameondolewa na mamlaka ya Cuba haijaona mabadiliko kwa marufuku ya miongo kadhaa. Shirika lisilo la kiserikali la Ujerumani la Sea-Watch jana Jumatano limewashutumu walinzi wa pwani wa Libya kwa kutishia kuitungua ndege yao ambayo inalisaidia kundi hilo kufuatilia na kuingilia kati boti za wahamiaji katika bahari ya Mediterranean.
Cezanne, Cezanne, for aircraft Seabird, please be informed that you are within European Search and Rescue Area. You are within the European Search and Rescue Area. This is not Libyan territorial waters.
Kwa mujibu wa sauti iliyorekodiwa ya vitisho, meli ya walinzi wa pwani wa Libya inadaiwa iliamuru ndege hiyo kutoka kwenye eneo la Libya licha ya kuwa ilikuwa kwenye maji ya kimataifa ambako Malta inahusika na operesheni za kuwatafuta na kuokoa.
This is not Libyan territorial waters. Over. Territorial Get away from Libyan territory, get away from Libyan territory, otherwise for shooting by some missiles.
Tukio hilo lilitokea Jumanne. Wa Libya hatimaye waliondolewa dazeni ya wahamiaji na kuwaingiza kwenye meli yao na kufyatua risasi za mpira, lakini baadaye ikabainika ni risasi za moto, ambapo boti ilishika moto kwa mujibu wa video iliyonaswa na Sea-Watch. Msemaji wa kikosi cha walinzi wa pwani wa Libya hakupatikana haraka kujibu simu ya ujumbe ili kutoa maoni yake. Mamlaka ya Malta pia haijajibu maswali waliotumiwa na AP kwa simu ya barua pepe. Wakati huo huo, wahamiaji 32 wameokolewa Jumatano kwenye pwani ya Malta ya Ocean King ambayo inamilikiwa na shirika lisilo la kiserikali la Mediterani. Wahamiaji walikuwa wamesimama kwenye boti hiyo yenye urefu wa mita 6 wakiwa baharini kwa takribani siku 3 bila ya chakula. Wahamiaji wengi walionekana kuwa wameishiwa na maji mwilini. Meli za hisani zinazofanya operesheni zao katikati ya bahari ya Mediterranean ziko kwenye shinikizo kubwa, wakati wahamiaji wanaosafiri wakiongezeka kutokana na hali nzuri bahari ambayo inaruhusu boti kusafiri. Vyombo vya habari vya Italy vinasema serikali mpya ya nchi hiyo iliandaa maelekezo ambayo yanaweza kutumika kuyazuia makundi ya kibinadamu ya uokozi kufika kwenye bahari ya Italy. Waziri wa mambo ya ndani Matteo Piantedosi alitia saini maelekezo hayo Jumatano, akizijulisha bandari na mamlaka nyingine husika kwamba SOS Mediterranean na SOS Humanity hazikufuata sheria za Ulaya wakati zilipobeba wahamiaji 236 waliowaokoa Jumatatu na Jumanne, ripoti zinasema. Na Iran imesema kwamba italipiza kisasi shambulizi lililotekelezwa dhidi ya jengo la makaburi ya watu watakatifu na kusababisha vifo vya watu 15. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Islamic State limedai kutekeleza shambulizi hilo. Shambulizi hilo linaongeza shinikizo dhidi ya serikali inayokabiliwa na maandamano kutoka kila sehemu ya nchi kufuatia kifo cha Mahsa Amini, mwanamke mwenye umri wa miaka 22 mwenye asili ya Kikurdi alifariki dunia akiwa mikononi mwa polisi Septemba 16. Lakini kamanda wa kikosi maalum cha kijeshi cha Iran Hossein Salami amesema kwamba moto wa kulipiza kisasi utawafikia waliotekeleza shambulizi hilo.
منو دنبال کردن، منم یه تیر خوردم تو بغلم، سه نفرم پیش خودم کشته شد.
Maafisa wa Iran wamesema kwamba wamemkamata mtu aliyekuwa na bunduki aliyetekeleza shambulizi hilo katika sehemu takatifu ya kuabudu ya Cheragh mjini Shiraz.
موقع اومدن حمله کردن تیراندازی کردن، من دراز.
Mauaji hayo ya mahujaji wa Washia yamefanyika siku ambayo maafisa wa usalama wa Iran walikabiliana na maandamano yaliyojitokeza kuadhimisha siku 40 tangu kifo cha Amini.